والهادي إلى سبيل الرشاد، ينعم جودا وفضلا ويمنع ما شاء حقا وعدلا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، المعبود عبادة حق في أرضه وسمائه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة ربه كما أراد ربه، بلاغا أنار المحجة حتى لا يكون للناس حجة. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان على مناهجهم. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa tumekutana tena kwenye juma lingine, tukiwa bado katika maudhui tuliyoanzisha juma lililopita yaliyo na unwani inayosema mal'ununa wala ya'lamun, waliolaaniwa lakini kwa bahati mbaya hawafahamu kwamba wamelaaniwa. Maudhui haya tulisema kwamba laana hii iko mara nne ama imegawanyika mara nne. Ima ni laana itakayokuwa inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama iwe ni laana inatoka kwa malaikatul kiram, ama iwe ni laana inatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ima iwe ni laana inayotoka kwa wanaadamu, kwa viumbe. Wiki iliyopita tulizungumzia waliolaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wako wengi, lakini hatukubahatika kuweza kuwamaliza kwa sababu ya wakati. Na leo insha Allah tutaendelea kidogo katika sehemu ya pili ya maudhui haya kueleza waliolaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha tuingie kuwaeleza waliolaaniwa na malaikatul kiram. Katika waliolaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mmoja ni almuhallilu na almuhallalu lahu. Almuhallilu ni mtu mwenye kuhalalisha na muhallalu ni mwenye kuhalalishiwa. Wanahalalisha nini? Huyu anahalalisha nini na huyu anahalalishiwa nini? Anamhalalishia ndugu yake ndoa. Ameoa akaachana na bibi yake kwa kumpa talaka tatu, ikawa sasa hawezi tena kumrejelea mpaka aolewe na mume mwingine, aachike, ndiyo arudi kwake yeye amuoe, itakuwa sasa hapo ni halali. Lakini ikiwa hajaolewa na mume mwingine, hafai kumuoa kwa sababu ishapita talaka tatu. Sasa akazungumza na rafiki yake kwamba bwana, nimeachana na mke wangu talaka tatu, siwezi tena kumrejelea mpaka aolewe na mume mwingine. Kwa hivyo nakuomba umuoe, ukae naye siku mbili tatu, kisha umwache, ndiyo apate kuwa halali kwangu mimi kumuoa na mimi nipate kumuoa. Sasa akapanga njama na ndugu yake, rafiki yake, kwamba aweze kumhalalishia. Sio kwamba yule amekuja ataka kuoa, lengo lake ni kumhalalishia rafiki yake, ndugu yake. Akafunga ndoa kwa siku kadhaa, kisha akawa atamwacha ili apate kuolewa tena na yule mume wake wa mwanzo. Sasa ikiwa ndoa itakuwa imepita kwa njia hii, huyu aliyehalalisha ana laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huyu aliyehalalishiwa naye vile vile atakuwa na laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wote watakuwa Kwa kitendo ambacho watakuwa wamekifanya. Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika hadithi ambayo ameipokea al-Imam Abu Dawud na akaisimulia Sayyidina Ali karramallahu wajha, asema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, la'ana Allahu al-muhallilu wal-muhallalu lahu, Mwenyezi Mungu amemlaani mwanamume mwenye kumhalalishia ndoa ndugu yake, na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemlaani yule mwanamume mwenye kuhalalishiwa. Wote watakuwa wamelaaniwa. Kwa hivyo endapo kutapatikaniwa watu wawili wakae chini wapange njama hii na waitimize, basi wote watapata laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kitendo hiki ambacho atakuwa amekifanya. Lakini ikiwa atatokea mume bila kuahidiana na yeye akaja akamuoa, na pengine asikae muda mrefu, pengine labda kuna kitu alikuwa anatarajia lakini akakikosa akamwacha, hakuwa ameahidiana naye, basi hapo itakuwa hakuna laana na yeye atakuwa ni halali kumuoa mke yule. Lakini kama kumepita njama, basi wote watakuwa wanapata laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika watu wengine ambao wanapata laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inapatikana laana kama hii kupitia pombe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewalaani kupitia Mtume sallallahu alaihi wa sallam watu wanane, na Mtume sallallahu alaihi wa sallam naye akaongeza watu wawili wakafikia 10. Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika hadithi aliyopokea al-Imam Abu Daud na al-Imam Ibn Majah, hadithi ambayo ameisimulia Ibn Umar radhiyallahu anhuma, asema Mtume sallallahu alaihi wa sallam, la'ana Allahu al-khamra, Mwenyezi Mungu ameilani pombe. Kitu cha mwanzo Mwenyezi Mungu alichoanza, ameanza kuilani pombe yenyewe. Hakulaani watu wenye kutumia kwanza Mwenyezi Mungu ameilani pombe kwanza. Laana Allahu al-khamra, Mwenyezi Mungu ameilani pombe. Kisha ndiyo Mwenyezi Mungu akaeleza akasema, washaribaha, na mwenye kunywa pombe, wasakiha, na mwenye kuisafu. Mfano ni kwenye baa, yeye kazi yake ni kusafu wale wateja wanaoingia, huyo naye atakuwa amelaaniwa. Wabaiaha, na mwenye kuiuza atakuwa amelaaniwa. Wa mubtaaha, na mwenye kuuziwa pia naye atakuwa amelaaniwa. Wa asiraha wa mu'tasiraha, na mwenye kuitengeneza na mwenye kutengenezewa. Mimi nitatuma watu wanitengenezee, wale wenye kuitengeneza nao pia watakuwa wana laana ya Mwenyezi Mungu, na mimi ambaye ndiye bosi mwenye kutengenezewa pia na mimi nitakuwa na laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hamilaha, na mwenye kuibeba, walmahmulata laha, na yule mwenye kubebewa. Mimi ndio nimebeba, lakini nambebea mtu, sio yangu mimi, ninabebea mtu, ama pengine mimi ni hamali, ni mtu wa kubeba mizigo, nimeambiwa nibebe kitu kama kile, yuko ninayembebea. Sasa mimi ninayebeba nina laana ya Mwenyezi Mungu, na yule ninayembebea pia naye atakuwa na laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni watu wanane. Mtume sallallahu alaihi wa sallama na yeye akalaani watu hawa, ama akailaani pombe kwa hadithi nyingine, na akaongeza watu wawili wakafikia 10. Watu wawili aliowaongeza Mtume sallallahu alaihi wa sallama alisema, wa akila thamaniha, na mtu mwenye kula thamani ya pombe. Nimeuza, niliyeuza ni mimi, nikapata nilichopata, nikanunua chakula. Kila atakayekula chakula kile ambacho kimetokamana na ile pombe, na yeye pia ana laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kula thamani ya pombe. Kisha akasema mtu wa 10, Mtume, walmushtara la, na yule mwenye kununuliwa.
Ametumana akanunuliwe. Yule atakayetuma kwenda kununuliwa pombe, na yeye pia atakuwa ana laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni watu 10, wote wamepatikana na laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini hawa wakapata laana? Wamepata laana kwa sababu kile walichokishughulikia kimelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna kaida inasema, kullu ma yuaddi ila alharami fahuwa haram, chochote ambacho kinasababisha kupatikana haramu nacho pia ni haramu. Chochote ambacho chasababisha kupatikana haramu nacho pia ni haramu. Sasa hawa watu 10 wote wamechangia kusababisha kupatikana nini? Kitu kilicholaaniwa. Sasa kwa sababu na wao wamechangia kwa njia moja ama nyingine kitu kilicholaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wao watapata laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio ukasema sasa mimi ninabeba tu, mimi ninafanya hivi tu, mimi sijui imekuwaje tu. Umechangia kupatikana kitu ama kitendo kilicholaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wewe utapata laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo jingine lenye kusababisha kupatikaniwa laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwanamke atakapojifananisha na mwanamume na mwanamume naye atakapojifananisha na mwanamke. Mwenyezi Mungu ameumba huyu ni mwanamke, huyu ni mwanamume, na ana sababu zake, akamfanya huyu ni mwanamume, huyu akamfanya ni mwanamke. Lakini itokee sababu mtu awe aone kwamba wacha nijifananishe na mwanamke ama wacha nijifananishe na mwanamume. Kitendo hiki cha kujifananisha na mwanamume ama kujifananisha na mwanamke kinasababisha laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa sallam, hadithi aliyopokea al-Imamu al-Bukhari kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, asema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, la'ana Allahu al-mutashabbihina min ar-rijali bin-nisa'i wal-mutashabbihati min an-nisa'i bir-rijali. Mwenyezi Mungu amewalaani wanaume wenye kujifananisha na wanawake, na pia Mwenyezi Mungu akawalaani wanawake wenye kujifananisha na wanaume. Ima ni katika matembezi, ima ni katika mavazi, ima ni katika kuzungumza. Bora uwe umejifananisha na mwanamke na uwe umejifananisha na mwanamume. Kitendo hiki kinasababisha laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tulivyosema, matendo kama haya ama vitendo hivi vinavyosababisha laana ni vingi, lakini wacha sasa tusimamie hapo katika vitendo vinavyosababisha laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuingie vitendo vinavyosababisha laana ya malaika. Kwanza tulisema laana ya Mwenyezi Mungu ni kufukuzwa mja kutokamana na rehema ya Mwenyezi Mungu. Al-tardu wal-ib'adu an rahmatillah, ni mtu kuwekwa mbali na kufukuzwa kutokamana na rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio laana ya Mwenyezi Mungu. Ama laana ya malaika, malaika ni kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu mja kama yule aweze kuwekwa mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu. Malaika wao ni kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mjalie mja wako huyu ama mja wako huyu mweke mbali na rehema zako. Hiyo ndio laana ya malaika. Kwa hivyo laana ya malaika ni dua wanayoomba malaika kuwekwa mbali mja kama yule na rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ama mtu wa mwanzo kabisa ni yule mwenye kukufuru, kafiri. Ukafiri, kitendo hiki ni kitendo ambacho kinasababisha laana ya malaika.
Kuingia katika Uislamu, pengine amelinganiwa lakini akaona hiyo si dini, akakataa, akabakia katika ukafiri. Kule kubakia katika ukafiri kunasababisha laana ya malaika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun ulaika alayhim la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Innal ladhina kafaru, hakika wale ambao wamekufuru, wamekataa kuamini, wa matu wa hum kufaru, na wakaishi katika ukafiri mpaka wakafariki katika ukafiri, wasitoke katika ukafiri wakaingia katika dini ya haki, dini ya Uislamu, wakabakia kwenye ukafiri mpaka kufa kwao, wakafa wakiwa katika ukafiri. Mwenyezi Mungu asema ulaika alaihim la'natullah, watu hao watakuwa na laana ya Mwenyezi Mungu kwanza, kisha wal malaika, na laana ya malaika, wanasi ajma'in, na watapata laana ya watu wote, ya viumbe vyote, pia navyo vitamlaani mtu kama huyo. Khalidina fiha, Mwenyezi Mungu anasema mbali na laana ya Mwenyezi Mungu, ya malaika na ya viumbe, watabakia ndani ya moto wa jahannama milele. La yukhaffafu anhum al'adhab, hakuna siku watakhafifishiwa ama watapunguziwa adhabu. Hakuna siku watapunguziwa adhabu, wala hum yundharun, wala hawatosikilizwa maombi yao. Maombi yao hayatosikilizwa siku hiyo, kwamba ya Rabbi basi tufanyie hivi, ya Rabbi tufanyie. Maombi yao hayatosikilizwa, watabakia ndani ya moto milele. Abul Aliya asema yuqafu al-kafiru yawma al-qiyama, siku ya kiyama atasimamishwa yule kafiri aliyekataa kuingia katika dini ya haki, atasimamishwa. Fayal'anuhu Allah, atakaposimamishwa, kitu cha mwanzo Mwenyezi Mungu atamlani kafiri. Siku ya kiyama atasimamishwa, na akishakusimamishwa Mwenyezi Mungu kwanza kabisa ataanza yeye kumlani, thumma tal'anuhu almalaika, kisha malaika nao wataingia kumlani kafiri huyu, wayal'anuhu nnas, na kisha baadaye watu nao viumbe waje kumlani. Kwa sababu gani? Kwa sababu alifahamu dini ya haki kwamba hii ndiyo dini, lakini akakataa kuingia na akabakia katika ukafiri mpaka kufa kwake. Mtu wa pili mwenye kuipata laana ya malaika ni yule mwenye kuingia katika Uislamu akakaa siku mbili tatu, mwaka, miaka miwili, kisha akarudi akaona kwamba hii mimi ninapoteza muda katika hii dini, siyo dini hii, akatoka. Mtu aliyertadi aliingia katika Uislamu na akakaa katika Uislamu. Kuingia kwake katika Uislamu kwamba alifahamu kwamba hii ndiyo dini ya haki na akatamka shahada ya kumkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ndiye Mola wa pekee na Mtume sallallahu alaihi wa sallama ndiye mtume. Lakini baada ya muda akaona ama akarudi akajuta kwa kitendo chake hiki, akaona hii siyo dini, wacha mimi nitoke niangalie dini nyingine. Huyu ni mtu aliyertadi, na mtu kama huyu naye vile vile ana laana ya Mwenyezi Mungu, ya malaika na Mwenyezi Mungu vile vile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kaifa yahdi Allahu qauman kafaru ba'da imanihim, namna gani, vipi Mwenyezi Mungu atawaongoza watu ambao walikufuru baada ya kuwa walikuwa wameamini, yani waliamini kisha wakarudi wakakufuru. Washahidu bi anna rasula haqqun, na walishuhudia kwamba mtume ni mtume wa haki walipopiga shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Walitamka na kushuhudia kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wa haki. Wajaahumul bayinat, na iliwajilia ubainifu, wakabainikiwa kwamba kweli hiyo ndiyo dini na Mwenyezi Mungu ndiye mmoja na mtume ndiye mtume wake.
iliwabainikia. Wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin, Mwenyezi Mungu hawezi kuongoza watu madhalimu, watu walioamini kisha wakarudi wakatoka wakaona kwamba Uislamu sio dini. Watu hawa nao Mwenyezi Mungu anasema ulaika jazaohum, watu hawa malipo yao, anna alaihim la'nat Allah, watapata laana ya Mwenyezi Mungu, wal malaika, na laana ya malaika, wan nasi ajma'in, na watu wote. Mwenye kutoka katika Uislamu baada ya kuingia, huyu anapata laana ya Mwenyezi Mungu, anarudi anapata laana ya malaika, na ya tatu anapata laana kutoka kwa viumbe. Khalidina fiha la yukhaffafu anhum aladhabu wala hum yunzarun, na wao vile vile hawatoshughulikiwa wala hawatoangaliwa matatizo yao, hoja zao, maombi yao hayatosikilizwa. Mtu wa tatu ni mwanamke, imraatun daaha zawjuha ila firashihi faabat, mwanamke ambaye aliitwa na mumewe kwenye tendo la ndoa na akakataa. Huyu naye anapata laana ya malaika. Hadithi ambayo ameipokea Imamu Bukhari na Imamu Muslim, hadithi aliyosimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, idha daa rajulu imra'atahu ila firashihi faabat, mwanamume wakati atakapomhitajia mkewe kwenye tendo la ndoa, mwanamke yule akakataa, fabata ghadbanun alaiha, mume akawa atalala akiwa na hasira, atakasirika kwa kitendo hiki alichokifanya huyu mke, mume akakasirika. Basi asema Mtume, laanatha almalaika hatta tusbih, malaika watamlani huyu mwanamke kwa kitendo hiki mpaka kutakapokucha, mpaka asubuhi. Kwa hivyo usiku mzima ule mwanamke huyu atakuwa katika laana, ama atakuwa analaaniwa na malaika kiram mpaka kutakapokucha. Kuna hadithi nyingine pia Mtume sallallahu alaihi wa sallam amesema kwamba laana hii ya malaika itaendelea mpaka pale huyu mume atakaporidhika, mpaka mume atakaporidhika. Hadithi tuliyoitoa kwamba mwanamke huyu atapata laana ya malaika mpaka kutakapokucha, lakini kuna hadithi nyingine ambayo pia Mtume anasema mwanamke huyu akifanya hivi atapata laana ya malaika mpaka yule mume atakaporidhika, kwa sababu amekasirika. Sasa akiridhika, hapo ndiyo laana ya malaika itasimama. Pia kuna hadithi ya tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke huyu atabakia na laana ya malaika mpaka pale atakapomtekelezea huyu mume kile kitendo chake alichokuwa anahitaji. Kwa hivyo sasa hapa hakuna kipimo maalum cha uhakika, ima mpaka pale atakapomridhia, ima mpaka pale mume atakaporidhika, atakapoondoa hasira zake, ama mpaka kutakapokucha alfajiri. Sasa hiki kitendo ni kitendo ambacho kwa kweli wanawake wengi ama tuseme wanaume wengi tunapitia masaibu makubwa sana, tunapitia katika mateso makubwa, lakini mwanamke kama yule wakati kama ule hafahamu madhara ya kitendo kama kile. Madhara yake ni kupata laana. Wewe utamnyima mmeo kitendo kama hiki, na pengine ukitoka hapo inakuwa ni story mbele za marafiki zake. Ah, jana ilikuwa hivi, ah, jana ilikuwa, mimi nilimkatalia, mimi. Ataona kwamba ni fahari, lakini inategemea hasira alionayo yule mume itamalizika lini. Pale itakapomalizika hasira yake, ndiyo mwisho wa laana itakapokuwa Kitendo hiki ndicho kitendo ambacho kimemtoa mwanamke nyumbani kwao. Ule ukweli lazima tuzungumze. Hakutoka mwanamke kwao kuja kuolewa kwamba labda alikuwa kule kwao ana njaa ya chakula, ama alikuwa havai, ama alikuwa ni hivi ni hivi. La, si kubwa ni tendo la ndoa. Sasa ikiwa mwanamke atakuwa ni mwenye kumnyima na kumkataza mumewe tendo kama hili, basi afahamu mwanamke kama huyu anakuwa ndani ya laana ya malaika, analaaniwa na malaika mpaka mume kama huyu atakaporidhika. Na kuonyesha kwamba kitendo hiki kina uzito, Mtume sallallahu alaihi wa sallam, hadithi ambayo ameipokea Imamu Tirmidhi na Imamu Nasai, anasema idha daa rajulu zawjatahu lihajatin, wakati mwanamume anapomuita mumewe, mwanamume anapomuita mkewe kwa haja ya tendo la ndoa, basi Mtume anasema faltatihi wa in kanat ala tanuri, mwanamke ni lazima amuitikie mumewe hata kama yuko jikoni, yuko kwenye tanuri pale, yuko kwenye mapishi anapika, lakini aache mapishi, kama ni kuungua yaungue, lakini aende akafanye nini? Akamridhishe mumewe. Sasa kinapokosekana, isipo mwanamke asipomridhisha na kumkatalia mumewe, basi obviously mwanamume akinyimwa kitu kama hiki lazima huwa anakasirika, huwa na hasira. Sasa wakati ule una hasira, hapo ndio chanzo cha laana ya malaika inaanzia hapo. Wewe unakasirika mpaka pale utakaporidhika ama akutimizie, hapo laana itakuwa imekwisha. Kumaliza mtu wa mwisho kwa sababu ya wakati, itapatikana laana ya malaika fi man ashara ila akhihi bisilahi, fi man ashara ila akhihi bisilahi, mtu mwenye kumshiria, kumwashiria ndugu yake kwa silaha. Ameshika silaha akamuotesha ndugu yake na silaha. Twaliona ni jambo dogo, lakini ni jambo zito. Umeshika silaha ya aina yoyote, bora ni silaha, ukamuotesha nayo ndugu yako, hata kama huna makusudio mabaya, lakini kushika ile silaha kumuotesha nayo peke yake, wewe ulioshika silaha ukamuotesha nayo ndugu yako, unapata laana ya malaika. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Imam Muslim, hadithi ambayo amesimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ashara ila akhihi bihadidatin, yoyote mwenye kumuotesha ndugu yake kwa silaha, iwe ni jiwe, iwe ni kisu, iwe ni silaha aina yoyote, fa innal malaikata tal'anuhu, hakika malaika kwa kitendo hicho malaika huwa wanamlaani yule mwenye kumuotesha ndugu yake kwa silaha kama hiyo, hata wa inkana akhahu li abihi wa ummihi. Mtume anasema hata kama ni ndugu yake kwa baba na mama, lakini umemuotesha kwa silaha, kitendo hicho basi cha kusababisha wewe kupata laana ya malaika. Haya ni machache.